Jina ninaitwa Gotham Gothi. Na hiki tunataka kusema tafadhali tafadhali, Oscar Sudi. Oscar Sudi, what I just want to inform you. First, nimekuambia rudi shule. Rudi shule ukuwe na akili kidogo ambayo inaweza kusaidia. Wewe una share koti yako na for officially, una share koti na maiti. Maiti inavaa koti, wewe unavaa koti. Alafu huku unaenda kubishana na Rigathi Gachagua mwenye ako na akili anavaa koti kubwa ama koti ambayo zifanani na hiyo yote inawakilisha ke because sisi wote kuna Waluhya, kuna Wakamba. Akivaa koti tofauti tofauti anawakilisha all tribes. Wewe mwenyewe hauna akili kabisa, lakini you are dressing Rigathi Gachagua as who? Ati unakaa tu na screen kwani ushakuwa ka nini ka slay queen? Ha? Ushakuwa ka girl dem siku hizi Oscar Sudi. Wewe ni MP ama wewe ni dem? Ati unachukua selfie ati unasema wewe Rigathi Gachagua. Ati wewe sijui nini. My friend Oscar Sudi, wewe na Makani same hivi ti. Wewe na Makaa mnafanana kabisa. Wachana na story ya Rigathi Gachagua.
We.
Oscar Sudi, wachana na Rigathi Gachagua. Na kuinform tu. Wewe na Makani kitu moja tip. Hata sasa mtu akichagua najua ni gani kubwa, hata wewe ndio unaweza kuwa kubwa katikati hizo makaa. Na kuambia na kupea onyo. Onyo. Wachana na time ya Rigathi Gachagua. Kama umekosa kitu ya kufanya, just chill and wait 2027. We tell you who you are. Hiyo kazi ya mingi mingi tunaongelea Riggy G, mimi nimesikia vibaya sana, tunakanga na simu kwa nyumba kama mwende wazimu, kama dem. Ni kama umekosa kazi unajivideo call and ati tunaongelea. My friend will see fire without smoke and I'm telling you this for free. Na mwingine anaitwa Nywele Sauce. Nywele Sauce, kama huwezi piga politics za heshima ambayo inahusu wa Kenya, wachana na hizo politics unapiga. Nywele Sauce, wewe pia na Oscar Sudi mko same. Mimi sijui ni shule gani mlienda. I don't know. Mnashinda mnapiga politics ya kugonganisha tu wananchi. Politics sasa ukiongelelea nani anakusaidia na nini? Wewe unaongelelea Ruto. Kesho unaanza kufuatana na Moshi wana hawa. Hapa tu Jacaranda. Ni wapi unaendanga? Si ni hapa tu.
Inaishi kwa single room.
Just here here. Muache kuongelea kama serikali ambayo mnaongelelea haiwasaidii na chochote. Then why are you supporting?
Watoke.
Mko na njaa, mnapararia hapo. Hakuna kitu yoyote Ruto hakujui, hata Raila mwenyewe kuoni. Unashindwa maongelelea. 10 bila break.
Akipata clip yake inapita mbio.
10 bila break, ikifika jioni umeimba hiyo, ukitoka hapo unaenda kupararia kwa nyumba yako. Ruto hakujui. Mimi nitasema tu, nitasema one time na nitasema DCP. Nikitoka hapa nimevaa kiatu ambayo imechange. Nimevaa long ya 15,000 1500. Ni bro, kwani where are you?
Na nimevaa nguo ya one time.
Na t-shirt ni one time siku zote ya songa songa.
Ndio hii. Na kiatu ni hii.
Alafu mtu unapiga kelele, hey, kama bila break. Ni kama jana tulikuwa interview almost one hour. Ananiletea mzee amechoka. Mzee mwenye ako na karibu 70 years, mwenye hata hajui kiatu ya red na black ni gani, socks ni za shule.
Meno zinang'oka.
Then nini mnaniambia?
Unasema mtu wa tuta mlifanya na interview alikuwa anakaa aje?
Kiatu peke yake unaweza dhani ni ya 1964 wakati Kenya ilichukua.
Independent. Na imagine ni mwalimu, ni mwalimu.
Na anasema aje? Na anasema aje?
He is a teacher.
Ati Ruto ni 10 bila wote.
Ati 10 bila break.
Na yeye kiatu yake.
Koti ni brown na yamevaa koti ya black. Sasa nashindwa brown inatoka vipi kwa black surely?
Na ni mwalimu.
Na ni teacher. Suti yenye
Na yeye anasema Ruto 10 bila break. Na walimu walienda sasa na wewe hakuenda.
Hakuenda.
Hata yeye ni vuguma hapo. Huyu mtu ni sensi ama si sensi?
Ni sensi.
Ni fala ama si fala?
Ni fala.
Ni umbwa ama si umbwa?
Ni umbwa.
Sasa huyu mwalimu anafaa apigwe viboko.
Hii ni kama venye tunasema kama wewe ni MP, wewe ni governor, wewe ni MCA na ufanyi kazi.
Na ufanyi kazi. Viboko kwa matako yako.
Kama ni MP ni one term, kama ni MCA ni one term. Kama ni hata head teacher ambaye yuko kwa shule, principal, kama umeshindwa na hiyo shule na fail kile one term.
Wakenya wamekasirika kote. Unaenda hata bibi, hata mwanaume kushindwa na kazi, bibi anakuacha.
Kama ni chief one term.
Anatafuta mwingine. Sasa one term.
2027 kila kitu ni one term tu.
Is real.
Ruto hawezi enda hata kama one term ndiye analazimisha hii. Analazimisha. Sasa two term ata manage.
Wewe unaona hata Ruto mtu amesimama naye ako na ID. Hiyo tribe ana support iko na ID. Haina. Then unasikia 10 bila break. This round hata watajaribu wachukue. Lakini niko sure hiyo tribe William Samoei Ruto you are with. Let me tell you for free.
Wewe unatoka wapi?
Mimi natoka Nyanza.
Siaya.
Mimi natoka Siaya.
Location ni gani?
Hapo ukienda tu Sega huko mtaa.
Sega.
Huko area.
Chief unajua?
Chief wangu anaitwa Okelo.
Na MP?
MP wako anaitwa David Ochieng.
Na senator?
Senator ni James, Senator ni nani?
Oburu. Na women rep.
Oburu Odinga. Women rep Ombaka.
Bwana wewe unatoka huko.
Bas!
Na unasema nini?
Ukiangalia wale wenye watapiga kura pale kwa Wajaluo wenye watapatia William Samoei Ruto ni mtu mmoja anaitwa Nywele Sauce ambaye nadhani ni ako na ID, na wa pili ni Omosh Walawa na Gaucho.
Eh. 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 Eh.
Hao ndio wako na ID, lakini wenye wamebaki kwa TV
Hata Moshi hana kura.
Omosha amekataa, hataki.
ana
Omoshi saa hii ni one term. Omoshi saa hii ni one term.
Hawajamuongezea njugu, amekataa.
Almost ni one term.
Saa hii Omoshi ni one term.
Omosh, hata nimesikia habari Omosh wana hawa wameamua kwamba yeye support serikali.
Eh, Teule ni one term.
Omosh amesema sasa ni one term na amesema ta announce by next week. Hiyo iko poa. Tuna appreciate na tunashukuru Mungu. Omosh, welcome home. Na nilikutafuta mapema. Umefanya vizuri kusema. Wakiwa na Nywele Sauce. Nywele Sauce pia ameshinda na koti moja akiongelelea. Hiyo koti moja ndio unakuja sasa ikulee upate koti mingi. Story na kuongelea Riggy G.
Nywele Sauce ni billboard ya Gaucho.
Esio naye wana. Thank you and God bless you.
Yako ni gani?
Huyu alikuwa anataka kupiga kitu.
Oh, wacha ya waongee kwanza.
Si aliongea. Hey, yawa. Yes, kwa majina ni hawa. Na kuna kitu ya bloody fucking yenye Murkomen alisema ndo nataka kuiongelelea. Niliona Murkomen jana na juzi alisema ati polisi wako na ruhusa ya kuchukua hongo kwa waraia, ati wachukue pesa waende weke gari zao mafuta. Murkomen, we hiyo kichwa yako iko sawa? Na ndo kwa maana last time nilisema hiyo akili yako ni ndogo kama ya panya. Wewe ni kiongozi na hiyo ni nini unaambia watu? Hiyo nini unaambia watu? Ati polisi wote waende wachukue pesa kwa maraia. Kwa nini sisi tuliwaambia msome upolisi? Upolisi si kazi mbaya, lakini saa hii kazi ya polisi inakaa kama kazi ya laana. Na kupata polisi mwenye ameendelea hii Kenya saa hii ni ngumu, kwa sababu wao kazi yao ni kuchukua pesa kila mahali. Wakipata hadi omba omba pale kwa barabara, wanapiga hiyo kikombe yake teke, wakisema ati wewe hapa ni barabara, toa ujinga yako hapa. Sawa, wanachukua pesa watu hivyo ovyo ovyo, na ndo kwa maana polisi wengi hawaendelei Kenya. Wengi wao wanakula pesa ya kunyang'anya watu, sasa inakaa kama laana kwao. Murkomen, sisi hatutapatia mapolisi pesa kwa sababu pia sisi tunaumizwa na hii uchumi yetu, hii uchumi yenyu mbaya. Jamaa ni kiongozi, lakini vitu venye anaongea make sense. Bado juzi yenda alisema watu wakikaribia police station wapigwe malisasi. Kwa hivyo we furaha yako ni watu wakiuliwa tu na hiyo akili yako. Sisi wananchi hatutapigwa malisasi, wewe ndo utapigwa malisasi na watu wa kwenyu. Raia ako na ruhusa ya kwenda kwa police station yoyote na report kesi yake na asikizwe bila kupigwa malisasi. Hatuwezi kuwa na kiongozi kondoo mwenye anaongea tu venye anataka. Wewe ni kiongozi na inafaa userve interest ya wananchi, sio interest ya matumbo yako, ya familia yako na interest ya watu wa kupigwa malisasi. Sisi hiyo maneno tumekataa. Polisi hatuwapatii hongo, na nione polisi yote anajaribu kuchukua hongo kwa wamama wa vibanda ama mtu yoyote, utakula ngumi ama mawe.
Hello? Ah, I'm fine. Niko poa. Ah, hapana, niko mahali tu kidogo.
Sisi wananchi tumechoka saa hii, hatutaki mtu mwenye anatupea stress.
Ati
Tunang'ang'ana venye tutatoa Ruto kwa uongozi,
ni ka press kadogo tu hapa.
alafu mtu mwingine anasema tupee polisi pesa. Kwani huo polisi ni relative yetu? Ingekuwa polisi wa hii Kenya wanafanya kazi yao vizuri, hiyo ndio ingekuwa sawa, hata tunaweza wabaia kachai.
Zilikuwa two houses, ndio zenye nilikujia.
Tunasema yenyewe polisi hapa Kayole mmekuwa mkifanya kazi yenyu vizuri, hebu kuja nikubaie chai.
Two, zilikuwa mbili, si ndio? Location. Si nikucall after hii nini?
Siku hizi venye vijana wamekuwa wakiiba, siku hizi hakuna wizi, acha nikubaie kachai.
5 minutes kindly. Just 5.
Lakini hizo hatuoni. Tunaona tu venye wanalia waongezwe mshahara, recruitment ya ujinga pia inaenda kufanyika. Ingekuwa recruitment inafanyika na polisi wanafanya kazi yao vizuri, hiyo ingekuwa sawa. Hiyo recruitment hiyo yote bado naona tu ni utakataka tu, juu bado ni ongo tu itakuwa hapo. Wananchi bado wataendelea kuibiwa, wananchi wataenda kuuliwa, goons bado wataendelea kufanya kazi na hizo utakataka zingine mingi. Kwa hivyo hii serikali ya Kasongo Kaongo tumeona wenda wazimu wengi. Murkomen ako hapo ndani, Sakaja pia. Hizo zote ni vikundi za kudhalilisha wananchi. Kwa hivyo sisi maraia hatujafurahishwa na hii serikali, na ndio kwa maana tunasema one term. Wananchi msimame, tuungane mkono pamoja, tusukume ajenda ya one term. Kasongo Kaongo na hao wengine waende nyumbani, wako wengi, makondoo ni mingi ndani ya soko.
Huo Kasongo Kaongo ambaye ni Ruto nyumbani, Murkomen nyumbani, Sakaja nyumbani, Ali Hassan Joho nyumbani, Farah Maalim nyumbani, Barasa nyumbani. Hao watu wako wengi, sitaweza kuwa mention wote. Kwa nini nasema hao watu nyumbani? Ali Hassan Joho ni drug dealer. Yeye ndo anauzia vijana bangi hapa nje. Kwa hivyo unaenda nyumbani. Sakaja unaenda nyumbani kwa nini? Sakaja yeye ndo king of goons hapa Kenya. Watu wakienda maandamano yeye analipa vijana, watu wengine waende wapigwe marungu na mali ya watu kuibiwa. Kwa hivyo unaenda nyumbani. Gachagua kwa nini anaenda nyumbani? Gachagua wewe ni mkabila. Unaona hizi kabila zingine kama matako yako. We unaenda nyumbani. Farah Maalim ulitusi wananchi kumanina ya mamama zenyu. Wewe hatukupati kura, wewe ni kiongozi na unatusi watu. Wewe pia unaenda nyumbani na tumewamark. Mimi memory yangu inakuanga sharp sana. Nikisha kumark unaenda nyumbani na ni hivyo. Kwa hivyo wananchi tuungane pamoja na tuchague viongozi wenye wanapaswa. Na ni before nimalizie, mimi kwa debe nikiona Gachagua na nione Ruto, heri nipatie Ruto kwa sababu Gachagua ni mkabila, yeye hawezi saidia mtu wote hii nchi. Anafikiria tu kuhusu jamii yake. Kwa hivyo wananchi, mkiona tu Gachagua kwa debe na muone Ruto, afadhali mupatie Ruto. After all, hao watu ndo walitupatia huu Kasongo Kaongo. Kwa hivyo hatutaki hiyo ujinga ijirudie, na Gachagua atakuwa worse hadi kuliko Ruto. Unajua nyinyi watu opposition nyinyi hamuoni hiyo kitu. Mimi naiona na naiona kwa umbali. Kwa hivyo mi kwa debe nikiona hiyo sura ya huo mkabila na Kasongo, heri nipatie Kasongo. Hatuwezi ongozwa na mkabila hii Kenya. Kwa hivyo wananchi, tusimameni pamoja na tuendelee kusukuma ajenda ya one term. Ruto, wewe unaenda nyumbani. Sisi ndo tumeamua, si wewe ndo umejiamulia. Sisi ndo tulikuweka hapo na ni sisi ndo tuko na ruhusa ya kukutoa hapo. Kama wewe ni mwanaume ujaribu kuiba kura utaona moto. This time round tutakuwa tunapiga tukihesabu. Inapigwa tukihesabu, tukiangalia. Hakutakuwa na cha kuiba kura. Kwa hivyo kama umejipanga venye utaiba, pole sana. Sisi hatutambui uongozi yako. Asanteni.
Ndio nani? Wacha nipee.
Ambaye anaitwa Mosiria, Chief Environmental Staff Nairobi, Chief Officer. Wewe Mosiria, nakwambia umekuwa a public nuisance. Wewe unatembea kwa biashara ya watu wadogo wadogo unawanyanyasa usiku. Hii maneno ya kusema mambo ya neema, mambo ya kelele kupika usiku kwa club, nataka kukuambia wacha kuharass wafanyabiashara Nairobi. Uweze harass wafanyabiashara wenye ambao wanarun biashara ndogo ndogo,
Omoshi hatuendi saa hii.
Wacha niongelee mambo kidogo hapa.
na unasahau hizi biashara kubwa kubwa ambazo zinapiga kelele mingi sana.
Jamaa ameniomba hiyo ni content.
Kuja hapa Eastland tuko na Quiver kila mahali. Hizo baa kubwa kubwa zinapiga kelele mingi sana na ziko karibu na estate.
Eh?
Wewe Mosiria, sijakuona ukienda Quiver, lakini wewe unaenda kwa biashara ya watu wadogo wadogo, unawanyanyasa, unawaharass.
Ndio? Oh, nilishaweka kwa diff. Sema ndugu yangu. Sasa vijana wetu wanataka tuongee, mbona nikatae?
Juzi nimekuona hapo Dagoretti, umeenda kwa kijana ambaye anafanya maneno ya car wash na ka hoteli kidogo kidogo ameajiri watu hapo.
Oh. Hamjaniambia.
Wewe unaenda unamnyanyasa, unataka afunge.
Hamjaniambia.
Wakati unafungisha biashara ambazo zinaendelea, una expect hao watu wenye wanafanya hapo kazi waende wafanye kazi. So ninakuomba Chief of Staff, please desist from harassing people in Nairobi. You are sabotaging Governor Sakaja's leadership. You are putting Sakaja in a more awkward situation where he can't be re-elected. So stop harassing business people. Please, if it's about Neema, enforce laws equally with no discrimination, because you are discriminating us. Na unatuambia ati unataka kufunga vilabu ambazo ziko karibu na estate. Wale ambao tunaishi kwa hiyo karibu na hizo vilabu, sisi hatuja complain. Hatuja complain kuna kelele.
Alikuwa alia sikudanganya.
Mtu akiishi karibu na kilabu, maybe yeye ni mlevi, maybe amezoea hiyo kelele, hana shida.
Mlichukua picha.
Hata kuna watu estate zimeenda mpaka kwa barabara. Sasa hiyo kelele ya barabara, magari zikipita utazuia aje? So tusiharass wafanyabiashara ambao wanasaidia serikali to raise revenues.
Baadhi mlizipost.
Nataka kuambia Sakaja, control watu wako. Sisi hatuwezi kubali mtu mdogo anaitwa chief of staff atembea akiharass watu. Yeye anafaa kuwa anafanya administrative work in the office. Tunaona Sakaja mwenyewe pia alikuwa ameanza kutembea na goons Nairobi.
Tunataka viongozi muishi kwa standard of leadership. Pia president wetu amekataa kufanya kazi, tunamuona saa hii ni mikutano State House. So kama gavana wote mmeanza hivyo, pia ma chief of staff pia wameanza kuingilia wafanya biashara. Hii ni nchi gani tunaendeleza? So Nairobi is the capital city, is the heartbeat of this economy. So we cannot allow anybody to harass people running business in Nairobi. And I want to warn Mosiria, please, in fact you are putting Matiang'i presidential bid at risk. Because watu kama sisi wa opposition tunafikiria hiyo ni tabia ya Wakisii. Na ni wewe Mosiria, mimi nakukataza, wachana na watu wadogo wadogo wafanye biashara. Nyinyi ndio mmeshirikiana na polisi, mna harass watu ambao wanafanya biashara. Tunataka biashara iheshimiwe. Mfanya biashara hawezi kuwa criminal. Huyo ni mtu anasaidia serikali kupata income. So ninakwambia business harassment in Nairobi being led by goons, Nairobi goons, by the Nairobi Chief of Staff for Environment, Geoffrey Mosiria, must stop. And if it can't stop, we are going to stop you. Thank you.
Nane wana si pia tunataka.
One time.
Lazima aende.
One time.
Lazima aende.
Nachukua nafasi hii kuambia ya kwamba naitwa Robert Makokha Wangoho, rais wa Bunge la Mwananchi katika kaunti ya Nakuru, mjumbe mtarajiwa 2027 Nakuru Town West Constituency. Mimi pia nachukua nafasi hii kuambia ya kwamba ndugu zangu wote wa one term, karibuni sana katika kaunti ya Nakuru, Bahati constituency to be precise. Hiyo siku tutatembea na mama yetu Mary Justus kwa sababu ameonyesha nia akishika hicho kiti ambacho tulisaidia yule msichana mwingine wa Nakuru anaitwa Irene Njoki, amekichezea sana. Hiyo tumekataa na tutasema Mary Justus ndiye tunataka achukue hiyo kiti na Irene akuwe ni one term. So nachukua fursa hii kumkaribisha Mary Justus. Karibu sana tarehe 26 kwa mkutano wa vijana wengi, nikutafutie support kwa sababu umeonyesha nia ya kuleta mabadiliko katika Bahati constituency. Thank you so much and may God bless you.
Amen.
Sasa
One term oye. One term ria.
Yeah.
Mimi kwa majina naitwa Kelvin Kisia, na Kelvin Kisia huyu ni mkaaji wa Vihiga County. Na sisi tunasema ya kwamba one term is always the movement. Na hii movement is not just a slogan, it's a movement that is unstoppable. So our main goal is to make sure ya kwamba we have liberated the young and energetic youth in this movement. Thank you.
Okay, wananchi power. Mimi naitwa Robert Makokha Wangoho. Mimi ni rais wa Bunge la Mwananchi katika kaunti ya Nakuru. Mimi ni coordinator wa Rift Valley New Generation Aspirants, yani NGA. Mimi vile vile ni mbunge mtarajiwa katika jimbo la Nakuru Town West constituency come the year 2027. So mimi sidhani kama ni mgeni Jacaranda hapa, na mimi niko hapa nyumbani kuhakikisha ya kwamba naungana na vijana wenzangu ambao wanajielewa. Wanajielewa kivipi? Mambo yakiwa yanaenda vibaya, lazima turekebishe. Na nashangaa sana kama tulikuwa tumeanza 2023 kukataa hii serikali baada ya kuipea mwaka mmoja na haikutimiza. Mbona saa hizi sasa mimi nilianze kuambia mtu ati oh, two term ati nonsense. So we are here to turn around the story and make sure that those people have been given time to perform and they have neglected Kenyans. They go home and go home while running if possible. Ikiwezekana waongeze nduru wakikimbia wakienda nyumbani.
One term. Naitwa Kinyongo Mishike. Mimi ni ambassador wa one term. Home and away. Na tuliagree ile kitu itapeleka William Samoei Ruto hata ikue mbwa ndio tuna vote, na hapo ndio tuko. So hizi shenanigans mingi ati hawezi enda nyumbani. I want to make categorically William Samoei Ruto, kama huyu jamaa wa Marai ameenda anaitwa na wakaweka Mutharika. Last year tulikuwa na election tano, ajenda ni inamtoa, na hatuwezi kuwa na president Kusikiza watu na insist ati sisi tupende ama tusipende, lazima 2027 akuwe pale. So this movement is strong beyond hapa Kenya mzima tunasema ni one term, na anything that itazuia one term, sisi tutakuwa kama bulldozer, lazima tuitoe mbele yetu. Asanteni sana, barikiweni sana.
Okay, asanteni sana kwa wageni wetu, tumewakaribisha kwa movement ya One Term. Mimi kwa majina naitwa Oriati Bim, aspirant 2027 Senator Siaya County. Wazee tunapeleka nyumbani kwa sababu we are impressed. Tunataka tujishikilie sisi kama mayouth na tufanye kitu yenye inaonekana. Otherwise mimi ni one term na hapo sitoki. Hapo nimekwama kama glue. Na mimi chenye nataka tu kusema tushikane mkono, tukue pamoja na tusonge mbele pamoja. Asanteni.
Habari zenu ya wana one term.
Difu uko mbele bana.
Majina ni Kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mbunge mtarajiwa wa Embakasi Central, Nairobi County. Na mimi niko one term na niko one term na sababu zangu kwamba lazima tubadilishe taifa la Kenya, na taifa la Kenya haitabadilishwa na mzaha. Taifa la Kenya itabadilisha na maoni na malengo ambayo inafanya sisi kama wananchi ambayo tunaongea. So niko kwa one term kwa sababu wanafunzi hawana karo ya shule. Niko kwa one term kwa sababu wananchi hawana dawa katika hospitali. Niko kwa one term kwa sababu tax zimezidi sana. Niko kwa one term kwa sababu maisha ya Wakenya wanazidi kuharibika kwa sababu William Ruto. So niko kwa one term kwa sababu Wakenya na wanafunzi wana drop kwa mashule kwa sababu capitation education haipo, but kuna pesa ya kuhire ndege ya William Ruto ya kutangatanga naye Kenya. So tushikaneni kumwambia William Ruto lazima turudishe dignity ya taifa letu ya Kenya, kwa sababu we cannot tolerate mambo ya wizi na kudhulumu wananchi.
Asante, tuko na wageni wetu pia hapa.
Wazalendo hoye! Wazalendo hoye! Mimi kushukuru tu kwa jina naitwa Kilimo, mimi ni mzaliwa kule Elgeyo Marakwet, lakini niko Nakuru kwa sasa, na langu ni kuwapongeza tu wazalendo ambao wamejumuika hapa kwamba tumejumuika kuhakiki demokrasia na uongozi mwafaka. Kwa hiyo yangu ni kuwapongeza na kuwahimiza kwamba tuendelee kabisa kusukuma gurudumu hili na tuendelee kuweka kauli mbiu hii ya one term kwa sauti ambayo inasikika katika mipaka ya kimataifa. So let's soldier on with one spirit, with boldness and with strength. Asanteni sana.
Wenyeji hoye! One term ni lazima. Mimi naitwa Lekishon Chiseyek, nimetoka pande za Narok. Mimi ni ambassador wa One Term. Na one term movement is unstoppable. Na lazima tuhakikishe 2027 kama hii nchi ni ya Ruto ama ni yetu. Na kama ni sisi tuliandika Ruto kazi ama ni yeye ndiye anataka kutawala kwa lazima. Lazima tuonyeshe watu ya kwamba Kenya ni ya Wakenya, si ya mtu mmoja. Hata kama wameshikana na madugu zetu, kwa sababu mimi ni mtu wa ODM kabisa, lakini tuko kwa ile wale wanasema ni one term. Ikifika mwisho ile filimbi ikilia, lazima tuonyeshe Wakenya ya kwamba Kenya ni ya Wakenya. Na nawapongeza sana, lakini tuko wachache hapa. Kama hii ndio one term brigade, we need to improve. Tukusanyike, hii gospel iende kila mahali, isambae kama moto. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Yes. Mgeni wetu.
Hello, I am Maurice Murenge and I'm happy to meet everyone here. Tutaongea, with time tutajuana. I have a lot to say. So it is my first time here and tutaongea, tutajuana. We will share more. Sawa sawa sana.
Okay.
Asante Sana majamaa, kwa majina naitwa Kidero Jasuba. Mimi hapa kwa one term, mimi ndo nimesimamia upande wa security. Najua mko safe, watu wa media mko safe, wageni mko safe. Hakuna mtu yoyote atawakimbiza hapa, mko hapa nyumbani. Na mimi nataka niwaambie kitu kimoja, wakati tunaanza kitu tusiogope kila kitu. Kwanza hii one term iko na sababu yake. Na mimi nataka niambie majamaa, hii safari ni mrefu, na tusipige tu hapa Jacaranda, na tusipige tu Nakuru, tusipige Kisumu, tutembee kila Kenya, tuambie watu Kenya yetu iko kwa shimo, na sisi vijana ndo tunaweza itoa pale kwa shimo. Kama tuwezi fanya hivyo, hao watu watatunyanyasa. Wale viongozi wenye walikuwa wanaongelelea wa Kenya siku hizi wameshiba, hao waongei. Sasa imebidi sasa sisi vijana, hata watu wengine wanatutusingi kwa internet, ana comment anasema wewe ni chokora, wewe uko na njaa, wewe ni sangwenya, wewe una agenda. Wewe usiangalie kitu mtu ana comment pale. Kuna huwezi penda na watu wote hii Kenya. Kuna mtu mwingine hata hawezi kupenda na utapata mwingine pia anakupenda. Mimi kitu nataka niwaambie, tusimamie tukue kitu moja. Watu wa Nakuru tunataka tukuje hapo tupige one term. Tukitoka Nakuru tuende Mombasa, tukitoka Mombasa tuende hadi Western Nyanza yote tutembee. Na kitu mimi naomba tu, hii movement isifike mahali tuanze kuzozana. Tukianza tu kuzozana hivi ndio hii movement itaharibika. Ndio the more tuna sasa tuko wachache, hii movement itakuwa kubwa kushinda hata venye tuko. Mimi nataka niwaambie majamaa, mimi kama Kidero, popote mtasema tuende, tutaenda. Asante.
Haya, kwa majina naitwa Michael Ogutu. Mimi ni mtu wa one term opposition na sitatoka. Mimi natembea na akili yangu, hakuna mtu atanibebea akili yangu. Na nasikia watu wanasema ati watu wa opposition hawana agenda. Nikiwa hapa nataka kuambia watu wa serikali, mimi hapa niko na agenda 10 nitatoa hivi karibuni, na hiyo agenda itasaidia Wakenya na Wakenya wataona mbele kwa maisha yao yote. In life you have three things. Primary basic needs. Number one, tuko na chakula ambaye ni food. Lazima ikuwe kitu wa kwanza kwa maneno yoyote ambayo unaongea. Sasa hii nchi yetu inaharibika, hakuna chakula hata moja ambayo watu wanaweza kula hapa Kenya. Ya pili, corruption. Wazazi wamejaribu kutafuta fee ili watoto wao waende university. Sasa hii lecturers wamegoma. Ruto anachukua ndege anaenda hapa Ethiopia na ndege ambayo ina cost 2.5 to 3 million per hour. Hiyo ni president ambaye unangoja akuja abadilishe maisha yako. Na walimu wanagoma. Anameweka State House imekuwa mahali pa siasa, ambaye anaita walimu anapeana 10,000 10,000, milioni 100 million inaenda hivyo waste. Anaita watu kwa kila counties wanaenda State House wanapewa pesa 10,000 10,000, millions of money inaenda hivyo lost. Walimu wanataka tu bilioni 3.5 billion. Hii pesa inaharibu, Ruto anaharibu. Akisanya hii pesa, si sahi lecturers wangekuwa shule, watoto wangekuwa wanasoma. Hiyo ni kukosa akili ya kufikiria vile wazazi na watoto wao wata survive kwa shule. Kenya, according to our GDP and according to Ethics and Anti-Corruption Commission, Kenya wanapoteza 608 billion annually. 608 billion annually imetosha kusomesha watoto Kenya mzima freely from class 1 to university. Imetosha kukuwa na free health care Kenya mzima, every hospitals in Kenya. Serikali yenye tuko nayo hashughuliki, kazi yake ni kupora pesa ya wananchi na kuharibu kwa njia mbaya. Hakuna food security juu tulipewa mbolea tukauziwa mchanga kitoka Ukraine, tukauziwa mchanga. Tukae tu tunyamaze tu, ati tukiwa opposition ID zetu na nini yetu, line yetu ya Safaricom, wanapeana kwa DCI ili tushikwe, tuteswe, tuuliwe tukiongea. Mimi nasimama na akili yangu nikiwa nayo hapa. Hiyo 10 agenda nitatoa na itasaidia Wakenya. Na niko karibu kuendelea, na nitaendelea na opposition yangu.
Jaribu kunini haraka kidogo juu ni introduction. Alafu wao pia wanaenda.
Habari yenu? One time.
One time.
Ya kwanza mbaya kwa hii dunia, na hata kitu Mungu hapendi ni uoga. Usikuwe muoga hapa kwetu ya Kenya. Wale watu sisi tumeokoka hii injili ya one term, ni makosa sana kuwa waoga hata kama tuko wangapi mahali tuko, kwa sababu hata Yesu wakati alipokuja hii dunia hakuwa anatembea na watu wengi, 12. Na hii dunia si karibu kila mahali kanisa iko, hata hapa tuko kanisa iko. Sasa sisi hapa tumepita 12. Sasa let us be candid in whatever we are doing and let us mean it. Na ile kitu tunafanya and you don't mean it, wachana nayo, haitakusaidia. Kama uko hapa and you don't mean it, ni kazi ya bure. So let us mean it, let us speak it the way we mean it. Na pia let us embrace hii window inaopeniwa na IEBC ya watu kuregister kama voters. Huyu jamaa alituuliza ataenda kivipi. Hiyo kivipi, lazima watu waandikishe kura seriously. Kila mtu mwenye ako hapa, make sure your cousins, your friends and the people that are close to you are registered as voters. Ndio hii swali ya kivipi ishe kwanza, lakini kuenda anaenda, hata yeye mwenyewe anajua anaenda.
Kwa majina naitwa Edwin, Siaya County. Mimi naweza sema hivi, mimi kama kijana naumia mambo ya shule, mambo ya health, kila kitu inaniumiza kwa hii Kenya. So tutatishwa na tutapointiwa vibaya sana kwa hii Kenya venye tumeanza kupinga serikali. Na tusikubali kutishwa juu tukitishwa tukirudi nyuma, huyu jamaa atapata venye atapita tena arudi hiyo two term venye wanasema. So tukae pamoja, move pamoja, tutoe huyu mtu kwa hii kiti. Asante.
Kwa majina naitwa Joseph Dennis Kiago, kijana Subaru. Mimi nasema hivi, vijana tukue pamoja. Na tafadhali turegister, tukue na nini? Tukue na umoja. Unajua umoja ni nini? Ni nguvu. Utenganisho inamaliza baadaye. Alafu vijana sasa mmesema uenda kutoa wazee kwa kiti. Tafadhali mkuwe na kura. Kura ndio kila kitu. Kwa hiyo tu hakuna mengi.
Pigia mwenzetu makofi.
Asanteni sana. Franco Jacaranda, Governor Migori County. Tunatoa Ochilo. Mwambie Ochilo tunakutoa mbio hapo sana. Na tunasema this time round vijana wamechoka bwana. Punda imechoka. Huyu jamaa aliingia na kanisa. Na hizi makanisa makuta na tukutia kila saa kwa Bible na tukutia mavitu. Tunaambia Ruto bwana. Wakenya hakuna mjinga Kenya. Tangu ingia hapa kwa kitu umefanya. Kazi yako tu ni ma scandal, scandal after scandal. Mwingine jana anatutusi, anatuambia eti sisi ni wajinga, eti anatisha mapolisi mafuta. Tunaambia huyu Murkomen, tafadhali bwana. Hatuwezi toa mafuta. Na tunakwambia mapolisi wako hao wanaota jiko. Mtu hawezi afford hata mafuta. Si mwananchi anatuambia tena tumninie mafuta. Tunaambia Ruto na watu wake kina Duale, tumechoka. Tunaambia this time round tutakutoa mbio tukupeleke huko Sugoi mahali ulitoka. Hizo miti ya Duale alisema zitakatwa zote. Asanteni sana.
Sawa. So I think tumemaliza introduction. So tunataka kuja press. Tunataka kuchagua wenye wanaweza ongea. Kama umejiamini unaweza ongea.